Kumjaji mtu kutokana na position yake iliyopo. Tunawaheshimu sana Mtibwa, wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Hayo matokeo mengine ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa kesho na tahadhari zote, kwa kuwa tunacheza timu ambayo ni nzuri.
Swali kwa mwalimu? Karibu.
Ni kweli, asante kwa swali lako zuri, lakini unajua mchezo wa mpira kama mchezo wa ngumi, ukijua kupiga unajua na kukinga. Kwa hiyo kwa swali lako nalijua hilo, tunalifahamu hilo, nalifanyia kazi na naamini kabisa katika mchezo wa mpira kuna kufanya vizuri na kufanya makosa. Sehemu ya mapungufu lazima unapomaliza kucheza mechi, yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hilo ulilolisema pia unaenda kulifanyia kazi. Kama si kuliondoa kwa asilimia kubwa, basi kuliondoa kabisa. Lakini yote kwa yote niseme tu kwa kauli ambayo ni rahisi, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mtibwa. Asante. Kwanza ni kweli nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nimekuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo.
Swali kwa mwalimu? Swali kwa mwalimu? Naam, mwalimu, nadhani umeeleweka, na labda ungependa kuambia nini mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo huu wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa mkiwa nyumbani?
Kwanza kubwa ni kwamba kama unaona sasa hivi nimetoka mazoezini, unajua tumetoka Ruangwa na ratiba yetu tunaiona, kila baada ya siku mbili tunacheza, kila baada ya siku mbili tatu tunacheza. Kwa hiyo nimekuja hivi kutokea mazoezini kule. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua uzito wa mechi yenyewe iliyoko mbele yetu, uzito wa majukumu tuliyokuwa nayo na kile ambacho tunachokihitaji katika mechi ambazo ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri kuitetea Simba katika mchezo wa kesho.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana na barikiwe sana.
Shukrani sana.
Salama.